Kama huna tabia ya kumwombea mzazi wako dua ya mara kwa mara kaburini, tambua ni ombaomba kule kaburini.
Katika hauli ya 67 dua ya kuwaombea wazazi wa Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke, jamii imeaswa kuwa na mazoea ya kuwaombea msamaha wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki waliofariki, kwa kuwa kufanya hivyo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tuko mbele ya mtu mkubwa tuliongozana naye, Fadilatu Sheikh Hassan Ibn Musa Hanzuruni wa Kabeke, ambaye ni shekhe wa mkoa wa Mwanza. Msafara huu katika uongozi wake pia umetuleta sehemu kubwa, lakini si tu kutuleta sehemu kubwa, bali kulijia jambo kubwa. Sehemu kubwa ni sehemu ya Kigoma, lakini mambo makubwa tulioajilia huku ni kuja kuwazuru mabwana wakubwa, auliyaullah. As-Sayyid alisema kule, ziara ya watu wema imetajwa kitabuni, kuwatembelea watu wema katika makaburi yao au wako hai, hii imetajwa kitabuni. Na moja ya fawaid za kuja kufanya ziara kwa watu wakubwa kama hawa mawalii wa Allah, walii Allah Sheikh Ibrahim Kabeke, moja ya fawaid ni kupata baraka za huyo unayekuja kumzuru. Maiti makaburini wanataka zawadi kama vile nyie mnavyoomba zawadi kwa waliosafiri. Bro wako, baba yako, mamako, shangazi yako wamesafiri kwenda Dar es Salaam, Mwanza, alafu nampigia simu, naomba ukija uniletee zawadi. Na wale wa makaburini vile vile wanaomba zawadi kwetu, mbona hamtukumbuki? Mbona mmetutupa? Tupeni zawadi na sisi. Wahum la yahtajuna almataima, hao hawahitaji vyakula, hawahitaji vinywaji, hawahitaji biskuti wala pipi. Zawadi yao ni dua, kuwaombea tu dua. Mmoja katika watu wema aliota amepita kwenye makaburi, na ndoto za watu wema ni ndoto za kweli, sio yako mimi na wewe. Umeota wala samaki, mara amegeuka ndege au samaki, afu samaki wewe unamla akageuka gari. Watu wema hawaoti huo ujinga. Wala samaki alafu katikati kageuka ndege yule samaki, hujamaliza akageuka gari ule samaki. Hiyo ndoto ni ujinga. Alafu unakuja kwa Sheikh Hassan, mmeota wana nimekula samaki katikati kageuka ndege, alafu kageuka. Hii ni tafsiri yake nini? Usikumsumbua Sheikh. Una ndoto hivyo. Sasa mtu mmoja katika watu wema aliota kapita kwenye makaburi. Alivyopita kwenye makaburi akamuona mtu. Yule mtu akarusha kitu juu. Alivyokirusha kile kitu juu, maiti wote wakatoka kukinyang'anyia kile kitu. Akastaajabu. Huyu aliyerusha hichi kitu ni nani? Na kilichowafanya hawa maiti watoke makaburini kukinyang'anyia hichi kitu ni kitu gani? Lakini wale maiti ambao wametoka makaburini kunyang'anyia kile kitu, yuko mmoja kakaa kando, hagombanii kile kitu. Akasema huu ndo wakudili nayo. Ambie bwana, mimi nimeshangaa kuna mtu kapita hapa karusha kitu. Wenzie wote wametoka makaburini wanagombania hiki kitu. Wewe umekaa kando ugombanii ni nini? Asema kile kitu kilichorushwa juu kile, kuna Muislamu kapita hapa akasema Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Hawa maiti wote wanagombania hiyo dua hiyo. Sasa ambia, ikiwa ndio hivyo, mbona wewe ugombanii? Asema mimi sigombanii kwa sababu nina mwanangu huko duniani, kila siku ansomea Yasini moja. Kila baada ya alfajiri ansomea Yasini moja. Mimi ni wa kugombania hichi kiandazi hiki? Mimi sio mtu wa kiandazi hiki. Mimi nina mtu nimemwacha mtu kweli.
Kina Sheikh Hassan sasa hao wanaweza kukaa kuwakumbuka wazee wao kwa jambo kubwa kama hili. Yule shekhe amesafiri safari yake, kaondoka na ibra. Siku amerudi akaona vile vile kama makaburini kunapita watu wengi kila siku, na watu wengine ni wema hawapiti, lazima waache dua kaburini. Akaona kitu kimerushwa tena, maiti wote wametoka wanakigombania, na yule wajuzi naye aliyekuwa agombanii leo anagombania. Akamfuata, bwana, wewe juzi ulisema ile ni dua wao wanaigombania, wewe una dua zako kutoka kwa mwanao, leo imekuwaje wagombania? Anambia, bahati mbaya mwanangu kafa jana, kwa hiyo sina mtu wa kuniombea tena, tutabanana hapa hapa kwenye hichi kitonge. Kama huna tabia ya kumwombea mzazi wako dua ya mara kwa mara kaburini, tambua ni ombaomba kule kaburini, na pengine hana mema ya kutosha. Tukiwazungumzia kina Sheikh Ibrahim Kabeke, ni watu wamefanya mema ya kutosha. Mema yao lao tunagaiwa sisi sote tunaingia peponi na chenchi itabaki. Mema ya kina Said Muhammad Albidhi, mema yao lao tutagaiwa sisi sote hapa Ujiji, tutaingia peponi sote na chenchi itabaki. Hawa hawana cha kuhitajia. Lakini kuna mtu wako amezikwa pale hana jambo, alafu umemsahau, unadhani ana hali gani kwenye kabri? Tufanyeni himma ya kuwakumbuka waliokufa, ndio tutakapopata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aidha, Sheikh Ismail Juma, mjumbe wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Mwanza, amewaasa vijana kutumia vizuri umri wao hususan katika kipindi cha baligh.
Warfa linafsika ba'da mautika fadhikru lilinsani umrun thani. Alisema hivyo, inyanyue nafsi yako utajo wake, maanake kwamba taabika. Hapa tunapomsoma Sheikh Ibrahim Kabeke si kwamba alikuwa yeye amekaa tu, la, alisumbuka kweli kweli, kusumbuka na maneno ya watu, kusumbuka maisha, kusumbuka na watu kuwaelekeza, ni vitu vyote. Ndo akatajwa leo umri wa pili. Tunaambiwa hapa na Sheikh Hassan, yeye alikuwa hana pesa, yeye pesa yake ilikuwa ni muujiza, inakaa chini ya mswala, na ukienda ukifungua hupati kitu. Alitoa umri wake akasumbuka akataabika. Tunamwona Sheikh na yeye Sheikh Hassan amekuja taabani. Sisi tulikuwa naye msibani kule, hata kuongea hawezi. Ananiambia bwana, mimi niko taabani, jana nimetiwa dripu. Sasa umetiwa dripu, si ukae upumzike? Ambia a, lazima niende kwa mashehe. Kaja usimuone hivi yuko taabani. Nini anataka ile ladha apate na ile baraka ya umri kwamba yeye kautumikia. Na yeye ukimwona hivi kawaona wakubwa, yeye kamwona Alimamu Rahil alikuwa kavunjika mbavu Sheikh. Sheikh Hassan anaenda kumsihi, anamwambia bwana, usiswali na wewe usipate taabu. Anasema mimi raha yangu nimsujudie Mola wangu. Alikuwa anataka, anamwambia Sheikh, swali kwa kukaa basi. Anasema mimi siwezi, mpaka paji langu linyenyekee limdhalilikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo na yeye utamuona. Ingekuwa ni mimi na wewe tungetiwa dripu Bugando, tunaagiza kuku tu, lakini yeye kaja kula huku ugali na dagaa Sheikh, na ni mgonjwa. Hivyo umri tuutumikie kwa sura hiyo, ndugu zangu. Nimeambiwa ni lazima niseme, tuseme kwa hivyo. Sisi tuko vijana, tuna uwezo. Umri wako unautumikia katika nini? Mipango yako kwa mbele, uje uwe nani? Yaani wewe unavyoishi wewe unasoma, ukiambiwa fulani alikuwa hivi, alikubali shida. Wewe umri wako bado ni kijana, unautumikia katika nini? Ni kulala, kuamka, unacheka, unaona raha kwamba alhamdulillah afya nayo, ni kijana unasifiwa hivyo. La bwana, kijana ni wale waliomsema mashekhe, laisa alfata man yadai bisalifati innama alfata man yaquluha ana. Kijana wa kweli sio anadai tu babu yangu alikuwa, babangu alikuwa, Sheikh Hassan hapa angetosheka kuwa na magari tu, si babangu alifanya. La, kijana mimi kama wao. Nabeni kama kanat la awailu tabeni wa naf'alu mithla ma fa'alu, tujenge kama wa mwanzo walivyojenga, tufanye mfano wa waliofanya. Tukiwa hivyo ndio tutaishi. Umri mzuri mabwana ni wenye tabu, wenye shida. Nimalize maneno yangu kumtaja Ibn Sina. Ana maneno yake ya falsafa mazuri sana. Yeye aliomba dua hivi ambao sisi hatuombi. Hiyo dua hata mimi nikiomba hapa mtanishangaa. Yaani vijana mtoroka na jadida ana wazimu ule. Dua ile kijana unaomba dua ile, aliomba hivi: Allahumma rzuqni umran aridan amiqan wala tarzuqni umran madida. Anaomba wewe Mwenyezi Mungu Usiniruzuku umri wenye pesa wa kufanya mchongo kidogo 800,000 zinaingia. Usiniruzuku hivyo, niruzuku umri wa kupata 5,000 kwa shida. Nani anaweza hayo? Hivi hii dua mimi nikiondoka hapa si mtasema na kichaa yule, mtasema akapimwe. Lakini watu waliomba hivyo, ewe Mwenyezi Mungu niruzuku umri mpana wenye shimo. Unaelewa lugha za kifalsafa hivyo, mpana wenye shimo shekhi. Wala tarzukuni umran madida, wala usiniruzuku mimi umri ambao kwamba umenyoka kama kamba nikafika mara moja nitakapo. Waliishi hivyo, ndo leo umri wa pili wanatajika miaka dari miaka leo wanatajika kwa sababu gani? Umri wao haukuwa umri wa kulala na kuamka. Hapana. Ukitoshekana haya, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutoka Kigoma, mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.
Je, wewe ni mjasiriamali ama mfanyabiashara mdogo na wakati? Basi sikiliza hii. Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kampasi ya Mwanza kinawatangazia wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo na wakati kutoka mkoa wa Mwanza kushiriki mafunzo ya ujasiriamali ya siku moja ambayo itafanyika tarehe 31 Oktoba 2023 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Mafunzo hayo yatafanyika katika ukumbi wa mkutano wa CBE uliopo chuoni hapo Meko Kangae. Hii si ya kukosa. Ifanye biashara yako kuwa endelevu kwa kupata mbinu bora za kuiendesha. Mada zitakazofundishwa siku hiyo ni pamoja na mitaji na mikopo, yaani capital and loan management, utunzaji wa kumbukumbu na kodi, yaani record keeping and taxation, masoko na huduma kwa wateja, yaani marketing and customer service, mipango na mfululizo wa biashara, yaani business succession plan. Haya sasa, mafunzo ni bure na wala hakuna kiingilio. Kwa mawasiliano zaidi na kuthibitisha ushiriki wako, piga simu nambari zifuatazo. Tunasema jambo letu ni Oktoba 31, usikose.